But that ocean belongs to me.
Allah, Allah, Allah.
Where is my ocean? I am entitled to that ocean.
Son of Museveni, that is General Muhoozi Kainerugaba, has said that he is waiting for the green light from Museveni, his father, that Museveni just has to give Muhoozi 8 hours so that he can capture the Indian Ocean.
Allah.
Cheki Ruto, unangoja nini mjama? Museveni amesema katambe.
In future, we are going to have wars.
Eh?
Oh, by the way, how do you capture the Indian? I mean, Muhoozi, General. How do you capture the Indian Ocean? I mean, I want to remind you, you stayed here in Kenya. I mean, when your father was in the bush fighting, you were brought here in Kenya. You stayed at around Kajiado or Nakuru, somewhere around there. And please, don't insult Kenyans.
Ruto, unangoja nini mjama? Museveni amesema katambe. Eh? Hata pia ya kishangori msee. Kwanza hizi vita hata isiku ya wanajeshi ni sisi mtu wangu. Ni kufunuana kufunuana mtu wangu. Wale watu tunaweza wakota wakota.
Guys, Uganda received military armored vehicles from Russia
Ai. Kwanza hakuna kitu nimekuwa nikingoja kama hii ngorikai. Yaani president yote Afrika asemeniaje tunakuja uona Kenya, unaona? Ai, wacha katambe. Ruto, pia yeye bonga, usipobonga wacha tu nicheze tu chini.
worth 53 million US dollars on 29th October, that is last month.
Where is my ocean? I'm entitled to that ocean.
Said, given opportunity, he would use a few hours to attack and take over Nairobi. Remember, Museveni is investing heavily militarily. So let us not take his words lightly.
But that ocean belongs to me. Huyu ni Museveni anauliza kuhusu dimbwi lake la maji. Okay? In future, we are going to have wars. That is what he has said. And he's directing it to Kenya. And I'm thinking, after how many presidents? 5 presidents later, that's when you realize, oh, where is my ocean? Is it a coincidence? And do you people know what the hand that Museveni has played in Congo? And then why now, after we woke up to this gold rush that is about to hit Kenya? We know of Mrima. We know of how resourceful and wealthy of a country Kenya is. So why now? Wake up.
Breaking news, and now we can confirm that Museveni is planning on how atachukua bandari ya Kenya. Wacha nikueleze, hivi karibuni amepata vifaa vya kivita vikiwemo vile vya kutumia kwenye maji. Na kumbuka Uganda hawana bahari palipopote kwenye wanakutana nayo, na inasemekana ya kwamba alipata ufadhili kutoka serikali ya Russia. Na pia kumbuka yale ambayo yaliendelea tarehe 29 kule Tanzania siku ya maandamano. Museveni alitoa wanajeshi kumsaidia Mama Samia Suluhu, na agreement ilikuwa ya kwamba wakati ambapo atataka kuchukua sehemu ya bahari Hindi ya Kenya, basi Mama Samia Suluhu na serikali yake ya wanajeshi basi wakaweze kumsaidia. Na nakwambia anachukua kupitia upande wa Tanzania akipanda na juu Kenya kuhakikisha kwamba anachukua.
If the Americans have gone to the moon, the Russians have gone to the moon, the Indians have gone to the moon, we are the ones who are here.
Sasa Museveni anataka Indian Ocean na hana navy.
Watu wa Mombasa amkeni, mwenye ocean anaikujia.
Hmm? Tengeneza navy kwanza. Hmm? Ama ungechimba mahali useme unataka maji tukuchotee tukuletee.
God have mercy upon us.
Lakini hizi ndoto umeanza.
Mumfungie takeaway aitoke hapo. In fact hapo tunaweza weka housing levy. Mabed sita hapo kama milioni 4. Hata inakula space. We kujieni hiyo. You got yo. Banange come for your ocean because it is taking our space. Can we close for you take away?
Dreams are valid, lakini zako za uzee zimekataa. Ati Indian Ocean is mine. Unajua kuogelea kwanza?
But that ocean belongs to me.
Tunaweza wafungia manongwe nyinyi. Ocean, ocean. Mtu anakezeekanga anakuwa nongwe nini?
Wache mchezo we mzee, retire bana, ama upumzike tu. Uache kutukoroga akili hapa.
Ama anachizi.
Huo jamaa ana chizi. We tebu mumwangalie.
But that ocean belongs to me.
Ndo amekumbuka ni yake. Na hiyo miaka yote ameishi kama amenyamaza tu. Sasa saa hii ameona ni kama we come for it basi. Kujia, njoo. Come for your ocean because even it is tiring us.
Cheki Ruto, unangoja nini mjama?
Ruto ako Ukambani.
Habari yako?
Kenyans, mnaweza kuwa na shida ya mental illness na labda hamjui, because tell me how comes president aletwe mpaka kwako hapo Makueni hapo penye huko, eh? Alafu wewe unaambiwa na watu wenye wameleta president, ah, ndio huyu William Ruto, ongea na yeye. Alafu wewe huo madam anauliza watu, huyu ni nani? Mi huyo sijui, mnasema ni nani?
Unaitwa nani? Rosemary. Ehe. Hii bridge, hii ndio daraja yenu. Ilikuwa inasumbua sana. Sasa mambo iko sawa?
Mambo iko sawa.
So hapa kulikuwa na maneno gani hapa?
Inasumbua sana.
Maji.
Hata jiko ilikuwa inasumbua watu.
So maji hapa ilikuwa inasumbua watu. So nyumbani ni wapi hapa?
Pale juu tu.
Unaishi hapa juu? Sasa singekaribisha uende ujipange. Ama?
Hakuna shida, tutaenda.
Haya, unajua hawa watu ni wageni sana, eh?
Hao ni wageni.
Na mimi ni mgeni pia.
Okay, sawa, huyu ni president. Alafu mama ako, president. Mi mbona simjui?
Hujawahi kuniona? Kabisa.
Sijawahi kuona.
Kabisa, eh? Lakini nimekuja hapa Kasikeu mara nyingi, nimetembea huku.
Alafu president nani, si unajua President Ruto anaanzaga zile zake ati kwani sisi tumekuja hapa mara mingi, eh? Tumekuja ku launch ma project hapa na pale mara mingi, hujai tuona. Huyo mama akanyamaza kidogo, alafu watu wenye walikuwa hapo karibu wanamuongelesha na lugha ya huko, ambia kubali tu, kubali tu, ndo president.
Very good. Ehe. Nyinyi ndio watu wa hapa.
Karibu huku kwetu. Eh.
Hii daraja, mniambie maneno ya hii daraja. Ilikuwa inasumbua?
Sana kabisa.
Ilikuwa inasumbua?
Sana.
Ilikuwa ina kupita hapa ilikuwa shida.
Shida sana.
Kubeba magari, kubeba watu. So mlikuwa mmeuliza serikali itengeneze. Si ndio? Ndio. Na nilikuja hapa wakati mwingine, sijui kama mliniona ama nyinyi ni wageni. Nyinyi ni watu wa hapa?
Eh.
Nyinyi mbona mnakaa kama wageni?
Si ni wazaliwa wa huku. Si ni wazaliwa wa huku.
Okay. So nilikuwa hapa Kasikeu. Ndio mkaniambia hii barabara mnataka itengeneze na hasa hii daraja. Si ndio? Sasa tumetengeneza, imekuwa tayari. Si ndio? Na nimekuja kuangalia kama iko complete. Mnapenda ikae namna hii?
Yeah.
Lakini sasa tusukume barabara ipande kwa ile milima. Pale kwa inaitwa Kikoko ama?
Chambeke.
Chambeke, alafu iende
Na hii ya Masokani.
Ehe. Mnataka tena iongeze ya Masokani?
Na Mwangine hapo ukipita hivi.
Kuna bridge imevunjika.
Wapi hapo?
Hapa a kilometer from here.
Inaitwa
Mwangine.
Imekatika kabisa.
Haya, waziri. Kuna nasema kuna bridge nyingine tena imeleta shida pale inaitwa
Hapa A kilometer.
Mwangine.
Tunaweza hata tembea tukafika.
Kweli uone. Hadi uone venye watu wanateseka huko.
Oh, ndio mmechelewa. Haya, wacha tutapanga. Lakini ile ilikuwa ya muhimu, hii ndio ilikuwa inasumbua zaidi. Si ndio?
Lakini ile inasumbua. Sababu
Inasumbua sana.
Haya, acha tutaenda tushughulikie hiyo pia.
Asante sana. Asante sana.
Shida, eh? Okay. Otherwise nimeshukuru sana. Mmenikaribisha Chambeke na Kasikeu, si ndio? Tuendelee na kazi, sio? Siasa itakuja baadaye. Saa hii ni kazi. Kila mtu afanye kazi ile amepatiwa, si ndio? Mmekujia title deed. Tunapatiana title deed leo hapa. Mko tayari kwa hiyo maneno? Ndio. Na maneno ya stima, nimekuja na maneno ya stima, maneno ya title deed. Nataka nipange nyinyi na hii barabara yenu, nipange nyinyi na maneno ya matibabu ya SHA. Nataka nipange nyinyi na maneno hiyo yote. Ndio.
Hii promotion ya
Haya, twendeni, twendeni kwa.
Hey, Kenyans, you are unstoppable. We.